There is something happening in music and it involves Dela and H_art the Band, and they're all here. Habari zenu? Mko sawa?
Pesa. Yes.
Hey, mnasound kama ma hype men.
Sana sana.
I should do this again. Ladies and gentlemen, please put your hands together for, wait for it, they are some of the most talented
Yeah. What? What?
Fire.
Another one.
Dela and H_art the Band.
Hakuna kubahatisha.
Msare madre lakini. Msareni madre. How are you guys doing?
Poa sana man.
Yeah, fine, fine.
So good to see you guys again, man. I'm seeing the socks game there.
Fresh kabisa.
Eish, my friend.
Noma bro.
Our socks don't sock.
Yeah.
Noma bro, noma bro.
I get you.
Hapo kuna
Hey.
Hapa.
Hapo
Don't lie to
shida.
kuna
us. Socks gani hizo?
Bro.
Alafu mbona umevaa nini socks ndani ya viatu lakini ama viatu trao ndani ya socks?
Ntrona.
hakuna kubahatisha.
Bahatisha. Hivyo ndio wananikubali.
Hivyo ndo nakubali hivyo.
Walinikubali hivi.
Hii ni Ukamba hii.
Manze ni Ukamba.
Lakini hao wametoka mbali tangu zile za uliza kiatu, cheki siku hizi kiatu zinaongea Dela,
Manze.
My wig,
mna story.
Yeah.
yeah?
Eh? Ma wingtip ni nini
My
No, no, no.
nini?
stylish, so stylish.
Eish.
Man.
Noma, noma, noma sana.
Hii Nairobi hatuwezi ishi.
Noma sana.
Classy.
Itakuwa noma though.
Kubaya.
Takuwa noma do.
Itakuwa noma though, I see what you did there. Nice. Well done. So they have a new song. It's called Adabu. I love it. I love it already.
Asante sana.
Thank you. Thank you, thank you, thank you.
How did you guys come together? Of all the people that there's different musical forces kwa hii industry, how did Dela and H_art the Band come about?
I was a fan from the first time these guys from Word Uliza Kiatu.
Yes.
Just loved how they tell their stories and how they sing. So I knew inevitably one day I'd have to work with them. Don't start.
Oh. You'll be blushing though.
Gosh.
Don't start. So basically I cornered them one day and we had to jam.
Ala, nava, sawa ndio tuko hapa.
Now we are jamming, we're writing a song, and we're going to record it.
Hivyo.
Yeah.
Oh.
And we did. So
The beautiful thing, hata na tuliget kuandika hata songs mob
Iliweza, iliweza.
mob
sana.
So hii ndio ya kwanza tu.
sana.
Hii ndio ya kwanza tu.
Yeah.
Kuna zingine zinakam.
It's just the beginning, yeah.
Eh, mingi mingi sana.
Hii ndio Genesis.
Hii ndio Genesis.
Eh.
Unajua Bible inakuanga na books kama 66. So mkianza Genesis mfanye hivyo hivyo,
Manze.
Oh, mpaka Exodus.
Na iko na chapter ngapi?
tuna expect ngoma 66.
Ngoma 66.
Eh.
MP3.
That's the album anymore.
Bruh.
EP hivi.
MP3.
Those are albums. But at this point in your careers, how do you determine who you're going to do a collab with? Because there's lots of people and maybe some people want to do a collab with you because of things you've done in the past. So who do you decide to go place moja musically na umse na umse mwingine I'm not feeling them? Let's start with you.
Yeah. First of all, you have to be a fan of their music, and they have to add value to your brand as well. You know. So, and you have to. It has to be something that's going to come out, that's going to be different from what you've been doing. You know. So, and I felt like this was out of the box for both of us. It's not like anything either of us have ever done, right?
Yeah.
So it was just a fun, fun, fun project, I think, if I can call it a project.
Yeah.
Fun, fun, fun.
Mna moja wase mnafanya collab now.
Yeah. Yeah, I think feeling ni lazima ikuwe right. No, mnaweza pata na mtu mwenye amshare the same sentiments, mnaimba tu lakini hakuna kitu inakam. So lazima kwanza feeling ikuwe right kwa mziki na tulifeel yetu na Dela ilikuwa perfect one.
Yeah, man.
On point.
Yeah.
Perfect timing.
Yeah.
You guys have that artistic look. Like, if I didn't know you and I just landed from Mars, nikawaona sema this guy's an artist. Kwanza kuna trousers zimeraruka hapa hivi, which is
Bro, hii si kuraruka bro.
Walikuwa na match na Dela.
walikuwa na match na Dela.
Yeah, manze. Material iliisha.
Ni material iliisha ama trau ulibuy alafu ikararuka baadaye, ama ulienda kwa shop ukabuy trau mpya ishararuka.
I've been hanging out. Easy uroba hivi.
Bro, hiyo bio hii ni designer nini?
Ama ni zote pamoja.
Easy.
Inaitwa Heartwear.
Hii inaitangwa, tunaitaga OMG.
Yeah.
Oh my God.
Hapo umenipata.
Oh
Oh my God. Oh my God.
Imeliweza hiyo.
OMG.
You see what I deal with? You see what I deal with every day?
I know. Seriously.
These guys are, they've cracked. Mafala sana.
Seriously?
Oh my God.
Sawa. Yeah.
Like, seriously, I don't understand this, but I know to each their own, vile tu I feel. But I was thinking, you've got that artistic look. Kwanza ukiangalia wase, there's the whole hair thing going on.
The whole hair.
The colors, all the colors.
The colors.
Manze.
Zingine zimefungwa hapa hivi juu. Like,
Sasa watu sorora manze.
Manze.
Cheki.
it's not possible to be more artistic than you guys are.
Asante sana.
It is not possible.
Yeah, we try, we try.
Tuna try.
Ile kitu nimehang tu nika guitar kwa nini at
Thank you, man.
Kagitaka.
somebody's back amehang tu guitar hapa mahali.
Hapo kwa mgongo.
Like hapo kwa mgongo.
Prop.
It's like a template for a Nairobi creative artist, which is a fantastic thing, right?
Template. Yeah, man.
Because one of the things I love about this growing industry, you guys have been through Penya Africa, right?
Yeah.
And There's an opening space for creativity, for creatives, kuji-express vile una feel
Yeah.
Yeah.
and to do your own thing and to be successful at that, which is awesome, right?
Yeah, sure. Yeah. So true.
Kabisa sana.
Ni kweli.
Kabisa.
Nikisema hivyo niko nafikiria utaongeza kitu,
Oh, tuongeze kitu. Ah, umesema yote lakini
It's very awesome.
it's very true.
The music industry is in a very exciting space right now. I feel like 5 years ago, na sahi see the same.
I see the same.
Yeah.
There's a certain energy, a certain vibe now. There's excitement right now. So we're glad to be part of it. And yeah.
Yeah, ni poa sana because like now we are like the Kenyan music industry is taking shape, yeah, and people are now more excited about Kenyan music, and hiyo ni kitu inatufurahisha sana,
Up.
Yeah.
and we want people to continue being excited with the Kenyan music industry. We want people to love Kenyan music and people to be fans, unaona?
Yeah.
Yani so yani tuna give thanks sana pale inaendelea
Support.
Kabisa.
na itakuwa fresh.
Yeah.
Us guys, I don't know about you guys. You are so much younger than me. I grew up, especially around that high school age, listening to Kleptomaniacs.
Yeah, me too.
What?
Nyashinski.
Actually nilifeel poa, niliona show yao juzi the first time, unajua all along nikiwa primary nilikuwa nashangaa tu sasa sijaiona live.
Yes.
Yeah.
So vile huyu nani alikam, anaitwa nani? Nyash.
Nyash, yeah.
Yes.
Walifanya show yote pamoja.
Pamoja, like reunion of sorts.
Nilifeel poa sana, nilifeel ni kama the yeah.
Surprise, ilikuwa poa.
In fact, juu ya Nyash niko nataka kubonga juu yake.
Yeah.
Hiyo ngoma yake mpya inaitwa Now You Know.
Yeah, now you know.
Now you know.
Anasema alikomeenda kidogo anarudi anaambiwa curtain raising Niger. Aje sasa.
Eh, mazee.
Aje sasa. Nyonge ni juu ya story ya curtain raising Niger.
Na ukisikiza hizo mistari zake hizo make sense, maana yake anasema unajua mapioneer wamekuwa hapa all along wa muziki na Kenyans wako na mapioneer wako tu, unaona, watu wanajua tu ni msanii na ni hivyo.
Yeah.
Manze. Na ni inakata cross kwa art zote.
Unaona, so
Maakta unakaa Mzee Ojwang, soul rest in peace. Yani wase after umeingia kwa noma ndio wase wanaanza kukumbuka, aya, huyu msee bado alikuwanga around. Na sasa yani wase wana appreciate, na especially tukiongea point of view ya wase wa live music now.
Yeah.
Inaelekea to a good direction. Na kuna kitu ulikuwa umeuliza sasa watu walideviate.
Kucurtain raise Niger. Ni mnafilaje kucurtain raise Niger?
Me,
Manze, unajua niko mtaani.
Sijasema nyu curtain raise Niger, lakini hiyo ni kitu ina happen kwa hii industry.
Ina happen.
but yeah.
Sana.
Kama si Niger ni msio fulani wa bongo.
Unajua noma inakuwaga, unajua at the end of the day prophet akuagi accepted kwao kwanza,
Shaitu hapa nia.
Yeah, true.
unaona? Lazima uende huko nje alafu ukisha make it ndio inakuwaga ndio watu wana realize.
Ndio watu wata realize Kiego.
Juu unajua hata kiego.
Yeah, ndio.
Yeah, juu unajua hata ukiwa kwenyu home, like mzazi wako hawezi understand kitu unadu mpaka watu huko nje waku appreciate, wakuwa like, "Hey, Larry anakuwaga mkali kwa TV nini nini," alafu mzazi ndo anakuwa zile za
Yeah. Yeah. Yeah.
Oh, kumbe.
Kweli?
"Kijana yangu nimekuona leo kwa TV.
Kijana yangu.
Sukari.
Umeweza. Umeweza iwezi.
Dela.
Umeweza."
Yes.
Curtain raising for foreign artists in this country, especially in Africa, is usually somebody from Tanzania or somebody from Nigeria.
Yeah, it happens a lot. It's a thing for, I don't know why, but Kenyans, we have this thing for we like foreign music more. So we find that they're the ones who bring the crowds. So you'll have a gig, but with Kenyan artists and people don't show up, which is, I don't even, you can put like a lineup of 10 Kenyans, no Nigers, but people don't come. So there's a disconnect somewhere, and I think we're still trying to figure that out.
Lakini unajua pia noma inakuanga, like tuseme kama sisi, we are live artists, yeah? So when someone calls us for an event, we have things we need. We need backline, tunahitaji madrums, manini.
I need to DJ anini aroge wase alafu hivyo beat chiki chiki chiki.
Mnaija atakam tu afanye DJ na DJ alafu show ishe.
So unajua saa sisi tukiitisha hizo vitu tunataka, it's sometimes the promoters don't want to give us what we want so that show itakuwa poa, unaona?
Yeah.
Na unajua tukiwa na hizo resources, then it's easier for us to bring in the crowds because we know show itakuwa ni poa, unaona? Juu mi ukinilipa 1 million sahi, show yako itakuwa na watu 1 million. Niende kwetu Kayole nipe kila mtu shilingi shilingi ya kuja. No, like if the resources are right, then the show will be big.
Yeah.
So one thing I can say is for the promoters, they need to believe na ku understand.
Understand like what goes into
Yeah, what goes into bringing a show.
Yeah.
Juu msee anadhani utaamka tu asubuhi ukuje tu uimbe na utoke.
yeah.
Yeah.
Haikuangi hivyo bro. Ni noma do.
You know,
But
Noma do, noma do,
madam.
ni noma do.
bro.
Sawa, hiyo imeisha sasa. No, let me say this though. I was really proud a few months ago in Dar, and there was this restaurant and there was this band that was doing your songs in Dar es Salaam, and people were really jamming to them.
Yeah.
I was like, this is awesome. This is awesome.
Nice.
They did Uliza Kiatu, and they even did the rap bits. The spoken.
Aye.
I was just like, wow.
Aye.
It is crazy.
Mama, we made it though.
Yeah. Yo mama.
Niliweka kwa Snapgram, brother. Hukuona ilikuwa hapo kwa Snapchat.
Snapgram.
Ah, yeah.
Tulicheki ni venye sasa lazima tuact ni kama
Na
Unajifanya ni kama yeah, it's big deal. No, seriously guys, thank you so much for coming on.
Yeah.
No, thank you for
What else are you working on future?
It's always a pleasure.
Nini kwa jikoni tuambie sahi, Dela?
Sahi album yangu inatokea in December.
When is it dropping? In December, all right.
So ni imeishaisha, so we were just like polishing up.
So you've got collaborations with H_art, you've got collaborations with Gilad.
Gilad, other Pan-African artists who I don't want to mention at the moment.
What else? Who else is in there? Hautaki kutuambia. It's just you and me.
Hakuna ma spoiler alert. Hakuna.
Tuambie tu. Hakuna watu wengi wanasikia.
Lazima kamera.
Yeah, so I think it's going to be a big album. So look out for that, yeah.
Excellent. Awesome. Come back and launch it on the show. Done.
Yes, that's such a good idea. Let's do that.
Come back and launch it right here on the show.
Yeah.
Fantastic. Guys, tuna expect nini?
Sasa si tuko na vitu kwanza kitu moja, eh?
Hey, vitu mob mazee.
Kuna udem anaitwa Waje. Sijui mbona tunasumbuana naye.
Mazee aje tu.
Tumemtafuta Waje.
Waje aje.
Aje.
Aje tu.
Aje. Yeah.
Tuje.
So
You want to do a collab with Waje?
yeah.
She was here for Coke Studios. Is it this year or last year? Last year.
This last year and this year.
Hata hii mwaka.
Yeah. Tumetafutana sana though.
Anyway.
But ni fine though. Anyway.
Anyway, though.
Kuna ngoma mob zinakaa makolabo zingine.
Amewasikia.
Yeah.
Kolabo. Kolabo. Yani ni humongous. Zivize kubwa sana yani, na African artists wengine yani wa nje, wa ndani, wakubwa, wadogo, vitu kubwa sana zinakam.
Yeah.
Live shows.
Excellent.
Yeah.
Keep doing all the great work you're doing.
Yeah.
Thank you so much for coming on the show and for performing.
Thank you for
Tunafurahia sana. Okay, tunafurahia.
Yeah.
Inakuwa noma, inakuwa noma.
Itakuwa noma.
Yeah, no, no, bro.
Itakuwa noma though.
Inakuwa noma though.
No Mado, no Mado. Larry Madowo.
Larry Madowo.
These guys are too much.